Ni dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Wananchi Yanga wakitoka Kariakoo hadi hapa Azam Complex Chamazi. Kalala Mayele, huyu ni striker wa FC Pyramids ya Misri, lakini pia nyota wa zamani wa Yanga, na amefanya kazi kubwa kabisa akiwa mfungaji bora. KMC wameshinda mara moja tu dhidi ya Yanga. Ukiangalia takwimu hizi, Yanga anaingia kama timu inayopewa nafasi kubwa ya kushinda, na mechi nyingine akafungwa goli 1-0. Kikosi cha wananchi Yanga ni full mkoko. Prince Mpumelelo Dube is back katika kikosi cha KMC. Mfumo ni 3-4-3, 3-4-3. Yanga wanaanza na Clatous Chota Chama ndo anayegusa boli ile, wakati Abdulhamid Maalin ana kibarua kizito hapa mbele ya Yanga. Yanga 0 KMC 0, ligi kuu ya NBC. Mwamba Lusaka, Mudathiri Chama anaokea tena, Mudathiri akaiweka pasi nzuri kabisa. Oh, yes! Ni Maxi Mpia Nzengeli. Jumapili ya kufosi, Yanga wanafosi Azam Complex Chamazi. Mbappe wa Kindu, waziri kazi maalum, fundi kwelikweli wa kandanda huyu Maxi Mpia Nzengeli. Chama alimwekea Mudathiri Yahya Bas, mali imemkuta Maxi Mpia Nzengeli. Rani ile ya Prince Dube akaukosa mpira na mkuta Maxi Mpia Nzengeli, anakandamiza msumari, anafungua ile deadlock ama ngome ya ulinzi ya KMC. Wanafosi wananchi, bao la kuongoza Maxi Mpia Nzengeli. Nafasi nyingine Stephane Aziz Ki, nafasi Chama, Chama, Chama! Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, paka paka rangi Chama Mwamba Lusaka. Fabien Mtombora anashangaa, inamenua tena nafasi nyingine tena kwa vijana wa KMC. Jean Zeimana cheza Shigishara Afanalek, friki kibora kabisa imepigwa na Jean Zeimana ugenini na Singida Black Stars. Tazama, alimchungulia Shigijiara. Jean Zeimana anasikitika kweli kweli, wakati tayari kuna mchezaji ameonyeshwa kadi ya njano. Ilikuwa ni hatari kweli kweli, alimcheza nyuma yule ni Pascal George Musa. Nana atapiga mpira huu? Stephane Aziz Ki, Master Key kwenda nje wa michezo. Kadi ya njano inakwenda kwa Nzeimana Jean, ikiwa ni kadi ya pili ya njano kwa KMC baada ya Hansi Masudi Msonga tackling from behind. Nyota le Jean Nzeimana yuko nyuma ya mpira sasa. Triple C Chama Clatous nje. Triple C wanajivuta tu, ni kama wanataka mechi ende. Dakika 45 za kwanza zinakamilika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Bao moja la Maxi Mpia Nzengeli dakika ya 5
Kipindi cha kwanza kimemalizika, Young Africans 1, KMC 0.
likidumu mpaka dakika 45 chini ya referee Ahmed Arajiga.
Half time, Young Africans 1.
Acha tuendelee kuona mambo jinsi atakavyokuwa yanakwenda. Kipindi cha pili kimeanza. Yanga 1 KMC 0.
Anamwekea sasa Prince Pumelelo. Dube anaweka ndani kule mpira na wazi, nafasi ni bado. Ni akaeka Stephane Aziz Ki. Wamenusurika hapa KMC. Yao Kouassi. Oh wow, maridadi kweli kweli, ukome kumfuata Yao Kouassi ndo anamwambia Master Key Stephane Aziz Ki. Ni kona. Tazama namna wanavyojipanga hapa. Mzize Clement, nafasi nyingine Mzize, cheza Fabio, nafasi nyingine Dube. Master Key wanaamua kuondoka sasa vijana wa KMC. Abdullah jaribu kuweka ndani mkwaju, cheza goalkeeper Shigishiara. Abdallah Said Ali alikimbia kweli kweli. Abdallah Said Ali tandika mashine moja, Shigishiara karusha taulo. Dr. Khalid Aucho alichokifanya ni kwa ajili ya timu, manake ilikuwa ni balaa lile. Akarusha taulo, kikoi kile kakirusha kwamba ngoma imenishinda. Dr. Khalid Aucho kadi ya njano.
Mabadiliko mawili kwa KMC.
Chama Cletus weka ndani kule, Ibrahim Abdullah Bacca atakufanya yale yale ya Sokoine Mbeya. Mzize sasa, Stephane Aziz Ki, cheza goalkeeper Fabien Mtombola, bado ni eka eka, anapongezwa Fabien Mtombola. Dakika takriban 15 sasa. Tazama hii, Ibrahim Abdullah Bacca alitamba kwelikweli baada ya kufunga goli kule Mbeya kwamba nataka kuwa top scorer, lakini pia mfungaji bora msimu uliopita NBC Premier League Stephane Aziz Ki Master Key, mwamba wa Gadugu anaweka sasa katika nafasi Jabaleke akaenda kuondosha Abdullah Said, akapambana kweli kweli. Jean Othos Baleke shot on target, akaenda kuondosha vizuri sana Abdullah Said Ali. Mkinyanga Shomari Lahim cheza kwa Jigijiara nyepesi sana. Mechi imemalizika, Yanga wanachukua alama 3 na kufikisha alama 9.
Mchezo umemalizika.
Alama 9 kwa Yanga, michezo mitatu wakishinda dhidi ya Kagera Sugar 2-0, 1-0 dhidi ya Ken Gold ugenini. Mechi ya kwanza nyumbani Azam Complex wanashinda goli 1-0 dhidi ya KMC Kino Boys, timu kutoka KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Yanga akishinda mchezo wa tatu mfululizo. Mimi ni Baraka Mpenja Mwamba Malila, Fahari Etete. Tukutane wakati mwingine. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi. Bye bye.